Tuko bado kwenye red carpet tukiwa tunaendelea kuzungumza na watu ambao wanaendelea kujoin nasi kwenye usiku huu wa faida, lakini pia tuko na afisa masoko ambaye pia tunaweza tukasema jambo hili pia limekuja kupitia kichwa chake, kama ambavyo nilikwambia, sio kwa ajili tu ya masista du na mabraza men, pia ipo kwa ajili ya watu ambao wamekuja kwa ajili ya kupata faida kama ambavyo jina limebeba usiku wa faida. Tuko na Mr. Taji atuambie, mimi namfahamu lakini mtazamaji wa Faida TV pengine hakufahamu kwa wakati huu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fadhili Taji Lukanga, ni afisa masoko kutokea Al Hashim Company Limited ambao wanajihusisha na uzalishaji wa bidhaa za faida. Leo tupo kwenye usiku adhimu kabisa unaofahamika kwa jina la usiku wa faida. Ni usiku ambao umebeba mambo mengi. Ni usiku ambao tunategemea tuende kupunguza malalamiko kwa watu, kwa sababu tuna vitu ambavyo vinaenda kuwaongezea watu uwezo wa kutengeneza kipato cha mtu mmoja mmoja, kwa sababu kupitia usiku wa faida tutabadilishana mawazo mbalimbali. Tutaweza pia kuona namna gani ambavyo tunaweza kupitia ardhi yetu ya Nachingwea, kupitia malighafi zetu za Nachingwea, kupitia mazao yetu ya Nachingwea, tunaweza tukatengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinaenda zikaenda sokoni na masoko ya kidunia na masoko makubwa makubwa kiujumla. Kwa hiyo ni usiku ambao umebeba mambo mengi sana. Tutapata elimu kutokea SIDO, tutapata nafasi au bahati ya kuonja bidhaa za Al Hashim Company Limited, bidhaa mbalimbali ambazo tunaenda kuzishuhudia hapo ndani zinazoenda kuzinduliwa leo. Kwa hiyo ni usiku ambao umebeba mambo mengi sana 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 sana.
Labda ukiangalia ni kama haijakaa sana kwenye upande wenu, kwa sababu mmezamilia pia kusambaza upendo, mmezamilia pia kuwajuza wale ambao wanahitaji pia kuwa wajasiriamali ama wajasiriamali ambao wako kuondoka na kitu kikubwa siku ya leo. Mliwaza nini?
Kikubwa ni kwamba bado uzalishaji wa hizi bidhaa hautoshi. Bado tunahitaji watu wengi tuwafungue akili, tuwafungue masikio ili waone kwamba wana nafasi gani ya kufanya kitu fulani kwenye jamii. Bado tuna changamoto nyingi sana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo changamoto hizo ambazo tunazo kwenye jamii yetu ndizo zinaweza zikatumika kwenda kujipatia sisi kipato. Kwa hiyo kuanzia leo haya ndio yatakuwa mazungumzo yetu ya kila siku, na tunategemea kwamba kuanzia leo na kuendelea, maana yake haya ndo mazungumzo yetu ambayo yatakuwa yanaendelea kila siku kwa ajili ya kufanya zile silent movement, yani tunaondoka kimya kimya, tunapambana kimya kimya, tunatoboa kimya kimya, mwisho wa siku tunagonga cheers kwa pamoja.
Pengine tutegemee jambo jingine kubwa zaidi baada ya hili kupita.
Swala la hilo ni swala kwetu ambalo liko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mwanzo tu, na huu ni mwanzo tu, ni mwanzo mdogo mno, kwa sababu tunayoelekea ni makubwa mno. Lengo letu tulifikie soko la dunia. Lengo letu tutanue soko, tuanze Tanzania, tuende hadi Afrika, tuende duniani kote. Kwa hiyo bado huu ni mwanzo, tena ni mdogo sana. Yes.
Mimi nikutakie majukumu mema, lakini pia nikuombee kwa Mwenyezi Mungu uendelee kuwa na knowledge kama hiyo ya kuweza kusababisha mambo mengine makubwa siku za baadaye.
Asante sana.
Yes, huyo ni afisa masoko wa Al Hashim Company ambaye pia ni wazalishaji wa bidhaa za Faida Products. Endelea kuenjoy burudani, tuendelee kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa event hii. Naitwa Suma Star kutokea Faida TV.